إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa hikma zake na ukarimu wake, funguo za riziki amezikamata mwenyewe, wala hakumwachia yoyote, hakumwachia yoyote funguo za riziki. Hivyo Allah akiwafungulia waja katika rehma zake hakuna wa kuweza kuzuia, na akikutakia kheri Allah subhanahu wa ta'ala hakuna wa kuweza kuzuia fadhila hizo. Ikiwa hivyo ndivyo, kwa nini tunababaika? Jambo gani linatupeleka tubabaike wakati riziki hakuzishika mtu? Riziki yako ameikamata Allah. Kwa nini tunababaika, tunachukiana? Rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliyetumwa ni rehma kwa viumbe wote. Naye Mtume alituzindua kwenye mambo ambayo yanaondoa wasiwasi kwenye roho kuhusu riziki, mambo yanaondoa shida kwenye nafsi zinazotupata kuhusu riziki zetu. Nafsi zinapata chuki za bure na husda, kuwekeana mifundo. Mtume amekwisha zindua ili jambo hili lisitokee. Alituambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoisimulia Abu Umama Al-Bahili, akatuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna ruha alqudusi nafatha fi rawi. Anasema Mtume, kwa hakika Jibrili aliniletea ufunuo mimi katika nafsi yangu, kwenye moyo wangu, akanifunulia ya kwamba anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila ajalaha, kwamba hakuna mtu yoyote, nafsi yoyote itakayokufa mpaka umri uliopangwa utimie, umri uliopangwa ukamilike. Hafi mtu.
kwa mpango wa mtu mwingine. Watastawiba rizqaha, na mpaka riziki yake aikamilishe yote, aipate. Mtu hafi mpaka aimalize. Mtume akasema fattaqullaha wa ajmilu fi talab, basi mcheni Allah, tafuteni riziki zenu vizuri, zitafuteni riziki kwa uzuri, kwa njia nzuri za halali. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, wala yahmilanna ahadakum istibta'u rizqi an yatlubahu bimasiyati llah, wala kusimpelekee mmoja wenu kuiona riziki yake imechelewa akafikiria mbona imechelewa, akaitafuta riziki ile kwa kumwasi Allah. Msifanye hivyo. Fa inna Allaha ta'ala la yunalu ma indahu illa bitaatihi, kwa hakika Allah mtukufu rehma zake na neema zake, vile vitu yeye anavyovihesabu ni rehma, anavyovihesabu Allah kuwa hivi ni rehma, hivi ni neema, huwa havipatikani kwa kumwasi. Kwa hiyo mtu asije akaleta ufedhuli akasema mbona wako watu wamemwasi Allah tunawaona wako vizuri. Hivyo unavyovihesabu wewe wako vizuri ni kwa hesabu gani? Allah vitu ambavyo kwake anavihesabu ni rehma, ni neema, huwa havipatikani kwa maasi. Ndugu zangu, tunawajibika tumwamini Allah imani ya mkato isiyokuwa na mashaka. Tumwamini kwamba Allah huwa Razzaq, yeye ndiye mtoa riziki. Tunatakiwa imani hiyo iwepo. Yale majina ya Allah yale yenye sifa zake, tukiwa tunayapitia hatuelewi tunachokisema ni tatizo. Liko jina Ar-Razzaq, Allah ndiye mtoa riziki, hazikusimamiwa na mtu. Tunatakiwa tumwamini Allah kwa sifa hiyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Ar-Razzaq, na tuamini kwamba Allah alikwisha andika riziki zetu kabla hatujazaliwa. Imani hiyo lazima tuwe nayo. Riziki yako ilikwisha andikwa hujatoka tumboni. Aliletwa malaika akaambiwa andika, na malaika mwenyewe anakopi kilichokwisha andikwa kabla hata yeye malaika hajaumbwa. Iko tayari kwenye Lauhil Mahfudh, anaambiwa kopi riziki ya huyu, mwandikie hii hapa. Na pia tunawajibika kuamini ya kwamba hatokufa mmoja wetu mpaka aimalize riziki yake aliyoandikiwa. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratu Dhariyati aya 58, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika Allah ndiye mtoa riziki. Kama msemo ni wa nguvu mno, mtoa riziki ni yeye, hakuna mwingine mwenye nguvu zilizo imara. Ndugu zangu, tunachokikosa ni nini mpaka tukababaika? Kuna kitu gani tumekikosa mpaka tukawa na husda? Tumepoteza nini katika maisha yetu hatujakifahamu mpaka tukachukiana? Kuna tatizo gani? Tumekosa kitu gani mpaka tukachanganya halali na haramu? Kuna kitu tumekikosa hapa.
Kitu gani jamani tumekikosa mpaka mtu ukose usingizi? Ukose usingizi kwa kuwaza riziki, ukose usingizi, ukose raha ya nafsi mpaka ujenge chuki kwa mwenzako. Ndugu zangu, kitu tulichokikosa ni hiki: alqanaa, kukinai. Ukiona umekosa kitu hicho, matatizo hayo ni lazima yaje. Tumekosa kukinai, na kukosa kukinai ni maradhi, maradhi. Kwa sababu ukikosa kukinai, kuna vitu unakuwa vimekuzunguka huvioni.
Unaona vitu alivyonavyo mwenzako. Kwa hiyo kwa ugonjwa huo utapata shida, unakereka, unakosa usingizi. Kumbe ungeweza kuenjoy sana kwa vitu ambavyo unavyo. Yaani ungepoa kabisa kwa vile ulivyo navyo, lakini unakosa usingizi, unakosa raha kwa kukosa kanaa. Ni ugonjwa. Ukipata kanaa, ujue umekwisha tibu we maradhi ya uchoyo, yatapona. Kwa sababu choyo kinaletwa na nini sasa? We huwezi kula riziki ya mwenzio, huwezi. Choyo cha nini? Tamaa kubwa, kile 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 vile vile sio vyako na huvipati kama sio vyako. Na ukifanya fujo unaandikiwa ile dhambi tu uliyofanya wewe basi. Kanaa ni tiba ya kero za ndani ya moyo. Kanaa ni tiba ya huzni. Kanaa, kukinai, ni tiba ya chuki, kumchukia mwenzako kwa kupata we hujapata. Kukinai ni tiba ya husda. Kukinai ni tiba ya kutofanyiana ubaya. Usipokinai utamfanyia mwenzio ubaya bure, uadui. Lakini ukikinai hakuna sababu ya uadui. Hutofanya uadui kwenye mali ya mwenzio ukiwa unakinai. Ndugu zangu, mtu aliyekinai anapata raha moja kwanza ya kuridhiwa na Allah, kwa sababu hatomshtaki Allah kwa viumbe. Ukiwa hujakinai unamshtaki hata yule anayekupa riziki kwa viumbe. Ukiulizwa vipi hali, ah bwana, matatizo kweli kweli bwana, huyu Mungu mimi sijui hajaniona. Unamshtaki anayekupa riziki, anayekupa pumzi, anayekufanya uweze kuongea. Unamshtaki kwa kiumbe ambaye hawezi wala kukusaidia. Kwa hiyo ukikinai utaridhiwa na Allah kwa sababu hutomshtaki Allah kwa viumbe. Utajikuta neema inakuzidia na nafsi yako imetulia. Mtu akikinai, ndugu zangu, hatochukia kama kuna position fulani hivi aliitaka sana ya kidunia hajaipata, hatochukia. Kuna jambo fulani la kidunia mpango wake ni kulipata tu, likiwa halikuja, mtu mwenye kukinai hachukii. Kwa nini hachukii? Kwa sababu anakumbuka kwamba Mungu ana mpango wake kwake. Mungu ana mpango kwake yeye, mipango sio yako. Na anakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya ya 216, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda mkachukia jambo, kumbe hilo mnalochukia ndio kheri kwenu. Ah, mimi sijapata hii, kumbe kukosa ndio kheri kwako. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na huenda mkapenda jambo kumbe ndio shari kwenu, ni shari kwenu hilo. Kuna mlilolichukia ni kheri kwenu kulikosa, na ulilokuwa unalipenda hilo ndilo shari kwako au kwenu kwa kulipata. Allah akamalizia, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah anajua na nyinyi hamjui. Yeye ndiye aliyekuwekeni, ana ratiba zake kwenu, hamzijui nyinyi. Ni mara ngapi utayaona mambo ya Mungu mazuri baada ya muda fulani kukupita? Mwanzo ulikuwa huoni, unaona kama Mungu amekuonea, lakini baada ya muda, bwana, kumbe limekuwa zuri bwana. Haijawahi kukupitia siku ya namna hiyo. Tumshukuru Allah kwa yale mazuri ambayo anatuchukulia. Mwenyezi Mungu atudumishie neema. Barakallahu lana bilqur'ani alazim wa nafa'na bi sunnati nabiyhi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni ndugu zangu Naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, kukinai ni kuridhika kwa kile ambacho Allah amekupangia na akakupa. Ndio kukinai, uridhike Allah amekupangia nini akakupa. Kukinai ni kutosheka kwa vile vitu ambavyo tayari vipo kwako. Sio kwamba usitafute, tafuta, lakini wakati unacho unatosheka, huangalia ambacho huna ukaumia. Nielewe vizuri kipengele hiki. Hatujakatazwa kutafuta, lakini ambacho umekipata tosheka ili uweze kufurahi na hicho umshukuru Mungu. Lakini unacho, unaangalia kile ambacho hakijaja, unaumia tu wakati hiki kumbe kingekufurahisha. Ndugu zangu, kitanda chako kama ni cha futi 4, hupati usingizi kwani mpaka kiwe cha futi 8? Utaingizwa kwenye kaburi ambalo ni futi 1 tu ndio kitakachokupumzisha. Kama unakula robo kilo ukashiba, mbona unayo tayari unaumia kwenye kilo 50 ambazo bado hazipo? Hebu shiba hii kwanza ufurahi, siku yako ipite vizuri. Ndugu zangu, hebu tuangalie maisha kwa sura nyingine kidogo. Tunaumizana wakati kumbe ilikuwa kutwa nzima nusu kilo usingeimaliza, ungefurahia kile ulichonacho. Pengine kesho unakufa, mbona unaumia kwa kilo 50 ambazo hazipo? Kumbe asubuhi unakufa. Fika hiyo asubuhi alafu uone Mungu amekupangia nini. Ndugu zangu, kukinai ni kufurahi mja kwa kile anachokimiliki, asiumie kichwa kwa ambacho bado hajakimiliki. Kukinai ni kuto kuchukia wala kutomshtaki Allah kwa viumbe. Huchukii kama Allah hajakupangia jambo na wala humshtaki. Ah bwana, hivi hivi unamshtaki Allah kwa viumbe wake. Ndugu zangu, tukiwa wenye kukinai tunaweza tukafurahi muda mwingi wala hatuumii kwa vile vile ambavyo vimetuzunguka kabisa, vinaweza vikakufurahisha ukajiona una amani kabisa kwa vitu ulivyo navyo. Umefika nyumbani kwako, kama ni mwanamume, mke yupo, wapo wanaokupenda wamekuzunguka, kipo chakula cha siku hiyo, amani ipo. Hivi vitu hivi kweli havikufurahishi? Ukae unawaza mpaka mke wako anakuuliza kuna nini, unamweleza matatizo ambayo ya vitu ambavyo umevifikiria tu. Yake furahi na huyu uliye naye kwanza, mpaka akushangae bure, akwambie tulia bwana, chakula hiki kula. Shida gani hizi tunajipa? Msikilize Mtume sallallahu alaihi wa sallam anavyotuambia, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule ambaye ataamka nyumbani kwake ana amani kwenye nyumba yake na familia yake, muafa fi jasadihi, ana afya katika mwili wake, indahu qutu yaumihi, anacho chakula cha siku yake ile. Subhanallah. Mtume akamalizia maneno haya akisema, fakaannama hizat lahu dunya, huyu mtu kama amepewa dunia yote. Amani ipo nyumbani, afya yako ipo, chakula cha siku ile unacho, unakereka wala kesho huijui. Subhanallah. Hakuna sababu ya kufikia hali hizo jamani. Tusiumizane, tupendane, tuwe na kanaa, tutaishi kwa uzuri sana. Allahumma arzuqna alqanaa fima namlikuha wa adimu an-ni'ma ya Rabbi wahfadhha min az-zawal. E Mwenyezi Mungu, turuzuku kanaa katika vitu ulivyotupa, uzidumishe neema ya Rabbi zisiondoke.
Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salati yarhamukumullah.